Tumeona mengi humo ndani, itoshe tu kusema kwamba unao watu ambao ni mizigo. Mizigo kwenye CHMT Maswa ipo, nimeiona mwenyewe kwa macho yangu na wenyewe wamejiassess wenyewe kwa macho yao. RMO alikuja hapa wa Simiyu akashinda, akafanya supervision, akawaelekeza, akawapa elimu. Amekuja leo hata swali moja wamekujibu RMO?
Hakuna.
Wamekujibu RMO?
Hakuna.
Hawapa. Sasa kachambue mizigo yote, weka pembeni. Wewe ndio mkurugenzi wa halmashauri. Wananchi watakapoanza kunyosha vidole huduma mbovu, hawa watakaa pembeni, utajibu wewe mkurugenzi. Sisi tumekuja kukuongezea we nguvu, kwa sababu hii ni taaluma yetu. Ujue kwamba una mizigo, na mkurugenzi akikwambia we ni mzigo na kuweka pembeni, umpe ushirikiano. Hatutaki hata maneno. Unamtunishia misuli mkurugenzi, tutaleta tume hapa ili ije itende haki. Utakuwa na mengi ya kutueleza ambayo RMO alishakuelekezeni hamkuyafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Wenye mwelekeo mzuri waliweza kuimpress tumewatambua hapa na nyinyi mmeona. Mtu unaona anafurukuta, ana idea, anataka kufanya, anafika sehemu anagota, anarudi. Hatuwezi kuacha kuwatambua watu hao. Lakini kwa ripoti hii mkurugenzi, umeshajua mizigo iko wapi, kaitue mizigo. Basi la serikali sasa hivi alipakii mizigo iliyozidi kilo. Tunakwenda kwenye kupakia mzigo, basi likipita kwenye mizani limeenea speed standard. Tunaondoka saa 2, tunafika kituo kinachofika saa 4. Sio tunaondoka saa 2, njiani spring zimekatika, tairi imepata basti, usukani umenoki, nauli za watu tumezichukua, tunawalaza polini. Hilo no.